Sasa hivi kinateketeza vijana wetu. Leo kabisa tutaangalia msanii ambaye ameiari na ameamua kutoa kafara kubwa ambayo imekuwa ni gumzo sana kwa East Africa, kwa wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Huyu ni msanii ambaye ameamua kujizatiti kabisa kuweka uwazi na maisha yake kiujumla. Tunatambua kwamba wasanii wengi wa Bongo Movie, Bongo Flava wengi sana walikataa kutoa kafara ambayo huyu msanii ameweza kuitoa. Sasa tutakwenda kujua ni kafara gani ambayo wameweza kuitoa na kwa nini ameamua yeye kutoa hiyo kafara. Kwanza kabisa ni kutambulishe kwamba tunamzungumzia leo Zuchu ambaye tumechimbua sana taarifa zake mpaka tumeweza kuzifahamu na kufahamu ni kwa nini aliweza kutoa hii kafara. Kwanza kabisa jamani, kumekuwa na jamaa ambaye sasa hivi ni barozi wa Freemason. Inatakiwa tumkwepe na tusiweze kusadiki kile ambacho anatushawishi. Hii imekuwa mara kadhaa, watu wengi wamekuwa wakishawishiwa kwa kupigiwa simu, kutumiwa meseji, kufuatwa inbox. Huyu ni kijana mpya ambaye amesajiliwa na chama cha Freemason kwa ajili ya kuwapokea vijana wengi ili waweze kumkubali na kumwabudu shetani. Na huyu kijana ukiona namba yoyote imekutafuta mwishoni inaishia 666, basi huyo ndo kijana sasa hivi anaitwa White au mzungu. Ukisikia tu mzungu au White ni kijana ambaye amejizatiti kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, na waasa kabisa kwamba wale mnaotaka kujiunga na hiki chama, hiki chama sio kizuri. Utaambiwa unatoa kafara ya mnyama au kafara ya mbuzi, wakati huo ndani yake ni kafara ya binadamu. Sasa kama unawapenda ndugu zako, kama unapenda ndugu zako, upendi fedha, basi usiweze kushawishika na huyo jamaa. Taweka namba yake na picha yake muweze kumfahamu. Mukane hiyo huduma ya chama cha Freemason. Hiki chama sio kizuri, ni chama cha shetani ambacho kinataka ndugu zenu wapotee, ndugu zenu waweze kuisha. Sasa tuzungumzie kuhusiana na huyu msanii ambaye sasa hivi ameamua kutoa kafara nzito, kafara ambayo watu wengi wajaikubali, japokuwa ukija kuangalia mtu mwingine ambaye alilazimishwa kutoa kafara kubwa, hasa kafara ya mama yake ni Kanumba marehemu. Aliweza kukataa kuweza kutoa kafara ya mama mzazi kwa ajili ya fedha, akaona heri aondoke yeye, lakini asiweze kutoa kafara ya mama yake mzazi. Lakini kwa huyu msanii, kwa kafara hii imekuwa gumzo. Msanii Zuchu aliweza kukubali kujiunga na hiki chama cha Illuminati au chama cha Freemason pale tu alipoaidiwa au alipoambiwa aweze kutoa nyimbo ambayo watu wengi iliashiria kwamba ni nyimbo ya kawaida, lakini ile ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa inamtukuza devil au shetani. Nyimbo yenyewe inaitwa Antena. Sasa ofa ambazo alikuwa amepewa huyu mwanadada ambaye maarufu kama Zuchu ni ofa ya kuweza kuwa karibu na msanii mkubwa ambaye ni mkongwe kwenye hiki chama East Africa, lakini na Afrika nzima. Kwa sababu ukizungumzia Afrika nzima, ye ana sete 3 degree, yani ana cheo namba 3 katika viongozi ambao wamepewa kipaumbele au kumiliki nafasi kubwa za chama, basi yeye ana 330 degree. Aliweza kukubali kutoa kafara ambayo inasemekana ni ya mnyama, lakini chama kilimpa nafasi kwamba ile kafara yake itadhihirika. Tayari ameshatoa, lakini kuna pigo kubwa ambalo linakuja ambalo mtaweza kuliona, pigo la chama cha Freemason ambalo litadhihirika. Kwa hiyo hizi ni nafasi au za chini chini kupitia siri za chama cha Freemason.